Hii ni Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Ni uzinduzi rasmi wa kongamano la wanawake wa Kiislamu visiwani Zanzibar ambayo limezinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hajat Dr. Samia Suluhu Hassan, na hapa anatumia saa huu kuwaasa wanawake katika kuunganisha nguvu ya pamoja dhidi ya mapambano juu ya mporomoko wa maadili nchini.
Wajibu wa kila mmoja wetu katika kusimamia maadili yetu kama kina mama, lakini pia kusimamia maadili katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Hii ni kutokana na kwamba jamii yoyote inayoongoka kuanzia ngazi ya familia, basi chanzo chake ni mwanamke ambaye ndiye mlezi. Kama tujuavyo, mwanamke ndiyo mzazi, ndiyo mlezi, ndiyo muuguzi, ndiyo anayetoa nasaha, ndiye mwalimu, ndiye kila kitu. Kwa jamii yoyote inayoongoka, chanzo chake ni kuongoka kwa familia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Bukhari na Muslim, alisema na nanukuu, na mwanamke ni mchunga wa nyumba ya mumewe na watoto wake, na ataulizwa juu ya uchungaji wake. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu kina mama. Kwa tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, hebu turudi nyuma tujiulize, umeanzia wapi? Tulikosea wapi? Tulitetereka wapi? Alafu tutapata jawabu. Aidha, mmoja wenye hekima aliwahi kunukuliwa akisema kuwa, na mimi nanukuu pia, mwanamke ni chuo chema pindi akiandaliwa. Ukimwandaa mwanamke akawa mwema, basi umeiandaa jamii iliyokuwa njema pia. Na tumeona hapa maukhti walioandaliwa vyema wametupa elimu ambayo hii elimu tukiishika, jamii yetu inakwenda kuwa jamii njema.
Napenda kuchukua fursa hii kuishukuru ofisi ya Mufti pamoja na Serikali ya Mapinduzi kwa ajili ya kutupa nafasi hii kama Amana Bank kuweza kushiriki katika maadhimisho haya na kongamano hili la wanawake wa Kiislamu Zanzibar. Amana Bank imejipanga kuhakikisha kwamba ina support wanawake kwenye sehemu mbalimbali za kiuchumi. Vile vile imejipanga kuhakikisha kwamba wanawake wanaweza kujiinua kiuchumi kwa kuwapa mikopo mbalimbali na kuwawezesha ili kuweza kujitoa sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.
Hafla hii ni katika shamra shamra za kuelekea mwaka mpya wa Kiislamu, ambapo kwa mara ya kwanza visiwani Zanzibar tarehe ya mwaka mpya wa Kiislamu kutajwa kuwa ni sehemu ya siku ya mapumziko. Kutoka katika ukumbi wa Golden Tulip mjini Unguja, mimi ni Rashid Ali, Wasafi News.